Oya. Haya kwisa.
Shikamoni.
Marahaba mwanangu.
Salama. Nyie si ndio wazazi wa Pamela?
Ndio.
Basi mimi ngoja kutoa taarifa, Pamela amepata ajali hapo karibu na sokoni.
Ajali ya nini?
Amepata ajali ya pikipiki dada.
Habari kaka.
Salama kwema?
Safi. Wewe ndo siasa eh?
Ya, ndio mimi. Ulikuwa na shida?
Sawa, samahani kama nitakukwaza au kuna jambo litakufanya neno nitakaloongea hutokaa vizuri. Nilikuwa nakwambia kwamba pale sehemu ambayo umeenda kuoa sio pazuri kwako. Yaani namaanisha pale kwa mzee Kasisi. Yule mtoto wa mzee Kasisi hakufai hata kidogo, maana mzee Kasisi sio mtu mzuri, anaweza kusababishia matatizo wewe na familia yako. Kwa hiyo ni kama nakupa tu onyo, japo hayanihusu, lakini achana na yule mwanamke, hakufai.
Dada, hayo maneno unayozungumza umeambiwa?
Ndio maana nakwambia nimetanguliza samani kama nitakukwaza. Pale sio sehemu nzuri hata kidogo. Yule mzee Kasisi sio mtu, hafai hata kulumagia.
Okay, sawa. Hilo swala lako nitalifanyia kazi.
Sawa, lakini usiache kulifanyia kazi.
Unajua nini shogangu? Kweli amani sina.
Kwa nini jamani?
Yaani mwanangu mwanamke alomuoa ni sana mbuyu kuota kwenye jangwa.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Hivi shogangu, yaani mimi nina kazi ya kubembeleza wajukuu wa wenzangu. Mwanangu kao mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, unaenda watatu. Hata mwanamke kutema mate hamna.
Shoga yangu, mtoto ni baraka, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa nini unataka kuwa na kelele na mtoto kwenye ndoa ya wenzio?
Kwa hiyo hutaki mimi niwe na mjukuu? Subira gani? Mwaka wa kwanza, wa pili, unaenda watatu. Mwanamke hata dalili hana. Hapana, subira imenishinda. Alafu kibaya zaidi, yule mwanamke waliachana.
Alimuacha?
Ndio, waliachana. Lakini cha ajabu, yani wamerudiana, mapenzi ni moto moto. Sasa huo moto mimi ndio siutaki.
Kwa hiyo unatakaje?
Waachane. Sasa basi, shoga yangu, wewe unajua ni ndugu wangu wa karibu. Nataka unipeleke kwa mganga ili ile ndoa yani isambaratike kama jivu.
Kwa mganga?
Kwa mganga, shoga yangu.
Ah, mimi na kwa mganga wapi na wapi shoga yangu? Sitaki. Usinishirikishe kuvunja ndoa ya watu.
Wewe hatuko pamoja. Kweli wewe ni udugu wangu, lakini hatuko pamoja.
Udugu wangu unafikia kusema hivyo? Mimi mwenzako ubaya nilishaukataa siku nyingi, sitaki, sitaki.
Basi bwana.
Achana na kufuatilia hiyo ndoa, wache wenyewe wapendane, warudiane, wafanye maisha yao.
Kile kile kinyago.
Kinyago kwako kwa mwenzio mke.
Haya baba, muangalie mjukuu wako. Kasema anaenda dukani, kaenda kupata ajali sokoni huko.
Babu, mimi naomba niwaage.
Asante. Nashukuru sana.
Haina shida.
Nashukuru mwanangu kwa msaada wako, maana bila wewe tusingepata taarifa.
Haina shida.
Wewe Amina.
Hebu subiri kwanza nitakutafuta.
Wewe leo kutoka huku kupita kwangu bila kufika kweli?
Mie tena nyanywa ugu wangu nije tena hapa kwako.
Wewe unakuja hapa tunasukana.
Hebu kwanza shemeji yupo?
Shemeji yako hayupo. Ameenda kazini.
Mimi siku moja nilikuja rafiki yangu. Nilikuja kukutafuta. Kilichonikuta. Nikamkuta huyo shemeji. Shogangu amenibarasa. Yaani kanifukuza kama mbwa. Na ndio maana hata unaponiona hapa nikipita hapo yani sitaki kabisa hata yani sitaki kabisa hata kusogelea. Kwanza ninapoogopa sasa hivi shoga yangu. Ndio maana hata nimepita tu.
Amekufukuza? Kwa kipi labda?
Yaani kanitolea maneno ya shiki, yani kiasi kwamba yani kakoroma, kanifokea. Yani naogopa. Naogopa sasa hivi hapo nyumbani kwako mwenzangu nakuogopa. Hebu tuachane na hayo. Ile siku sio nimekuja shoga yangu ili nikuelezee matatizo yanayonikuta. Ndio siku hizi na matatizo. Yaani kwanza mwili unaponiona hapa, huu mwili wangu wote kuanzia kichwani mpaka miguuni. Yaani unaniuma. Kichwa kinaniuma nikikaa. Yaani kwa kwamba mpaka nasimia muda mwingine hivi hivi. Yaani naweza tukakaa kama hivi tunapiga story, nikakata kwa ghafla. Yaani ninapokuambia yani mpaka hata mume wangu mwenyewe sasa hivi. Yaani ameshachoka mambo yake. Yaani na matatizo mwenzio.
Pole kwa leo kukuta rafiki yangu. Sasa hospitali umeenda?
Yaani hivi ninapokuambia hospitali zote unazozijua wewe wote mimi nimeenda, lakini bado hata sijaona mafanikio.
Shoga yangu sasa hapo, yaani nitakusisitizia. Jaribu kubadilisha badilisha hata hospitali uende utasaidia. Ngoja niangalie mbuga yangu.
Hey, bora nilivyokuona. Mwenzangu umenenepa. Unakula nini?
Sikushindi wewe bwana, na macho yanakudanganya ujue.
Ehe, kuna kitu kimenijia kichwani mwangu. Nikwambie jambo. Bwana, kwa kina Pili. Pili anaumwa wewe. Yaani anaumwa.
Anaumwa nini?
Tatizo alienda kwa mzee Kasisi. Alienda kwa mzee Kasisi kuomba jembe. Sasa kuna kitu alikiona pale kwa mzee Kasisi, kitu ambacho kama mazingaombwe. Wakati anarudi nyumbani, mguu umemvimba huu. Yaani sijui ni ugonjwa gani ambao nadhani hata hospitali hautibiki. Sasa mimi nataka nikuulize, hivi unamfahamu Mama Siasa?
Namjua yule mama kule chini.
Ehe. Huyo huyo Mama Siasa. Mama Siasa yule mwanae yule anayeitwa Siasa ameenda kuoa pale kwa mzee Kasisi, yaani mtoto wa mzee Kasisi. Sasa jifikirie, mzee Kasisi vile alivyo, alafu Siasa ameenda kuoa pale, wewe unadhani nini kinaendelea? Mimi namuonea huruma Mama Siasa na Siasa mwenyewe.
Ila mdogo wangu una uhakika jamani na hayo maneno, mdomo uliponza kichwa wewe.
Aya, mimi naenda.
Mkosi gani?
Mkosi gani?
Mkosi gani?
Siamini.
Mkosi gani?
Kila dele mimi.
Mkosi gani?
Ya bure, nataka mkoba wangu. Karibu mama. Kwisha mama. Karibu.
Asante baba.
Karibu kwa neema yangu mama.
Asante.
Karibu. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Ah, soga. Rudi kinyume nyume. Rudi kinyume nyume.
Ah.
Rudi kinyume nyume. Rudi kinyume nyume. Rudi. Geuka.
Nigeuke hivi.
Ah, twende kinyume nyume. Haya twende. Haya twende. Twende kinyume nyume. Njoo mama. Njoo kinyume nyume mama.
Haya.
Njoo mama. Usiogope, njoo. Njoo. Pita, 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 pita. Kwesa, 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 kwesa.
Nigeuke.
Kwesa, kwesa, kwesa. Ya, ya, ya. Kwesa, kwesa mama. Kwesa.
Nikae hapa baba.
Kwesa, kwesa mama. Kwesa. Karibu mama.
Asante mganga.
Salama ya Kenya. Salama ya Kenya.
Mimi sijambo.
Haya sasa. Sawa, sawa, sawa. Karibu mama. Hapa ndio kwa mganga Kautaka. Kamtakulile.
Na matatizo mganga.
Sawa sawa. Hapa ndo amefika kwa mganga Kautaka, Kautaka lile. Mwamba miamba, choma amechoma. Sawa sawa mama.
Sawa.
Haya, we choma. Choma. Haya, kwesa. Kwesa mayo.
Mtoto wangu mganga.
Basa la kwanza kwanza.
Salama.
Haya, kwesa mayo. Kwesa, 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 kwesa. Sasa, basi nilikosera. Nilikosera wayo. Kwa kalia kule uguno. Sawa sawa. Haya we, subiri sasa. Sawa. Haya subiri. Kwesa mama. Shika shika. Shika. Shika sababu shika mama. Kwesa mama. Kwesa.
Nishike?
Ndekelele. Subiri mama. Sawa sawa. Haya. Subiri mama. Haya. Subiri mama. Kwesa. Kwesa. Kwesa mama. Kwesa wewe. Ndekelele mama. Wewe. Sasa hapo. Ndekelele wewe. Ah, basi. Ya. Pole sana mama. Nimeshayajua matatizo yako, ndio maana nimekwambia pole mama. Mimi ndo mganga Kautaka, nimeshayajua matatizo yako. Subiri kwanza. Wewe. Haya kwisa. Mwanangu kaingia katika familia mbovu, sio nzuri, familia ya wachawi, kuanzia baba, mama, wote wachawi, wote wandatu,
Kwa hiyo wote wale wachawi wazazi wake
wote wandatu, baba, mtoto, mama.
na mwanaye pia. Sasa mwanangu itakuwaje mganga?
Mimi nitakusaidia. Mimi ndio mganga Kautaka, Kautaka lile chuma machoma, miamba miamba.
Nisaidie mganga.
Dawa ni ndogo sana, nimeshamdoa. Sawa sawa. Sasa wewe nakwambia mama yako nasaidia balance. Sawa sawa.
Sasa itakuwaje mganga?
Haya, haina shida.
Mimi kama mimi nitakupa dawa. Sawa sawa. Haya, we choma. Choma mama.
Kwa hiyo mwanangu atakaa sawa?
Kwesa mayo. Atakaa sawa wewe. Hiyo kazi imeshafika kwa mganga kautaka. Kautaka lula. Lete. Kuna dawa ile pale. Hebu mletee kwanza. Hapa ndo kwa mganga kautaka. Kautaka lile. Sawa sawa. Lete mama. Lete mama. Lete mama. Hizi inaitwa mlengalenga. Mlenga, mlenga, mlenga. Sasa mai. Kwesa mai. Kwesa, kwesa usiliogope mai. Mimi usiliogope sana sawa.
Sawa mganga.
Eya, sawa hiyo dawa hiyo mama. Unatakiwa sawa. Unatakiwa umwite mwanao leo leo. Sawa sawa.
Leo hiyo
Acha leo. Sawa. Akija leo leo unachukua hiyo dawa unalichanganyia kwenye maji yote inayeyuka.
maji ya kunywa
Sawa sawa. Umpe maji ya kunywa. Hiyo dawa unaichanganya kwenye maji ya kunywa au kwenye chai.
naweka kwenye maji ya kunywa
Kwenye maji ya kunywa unayeyusha au kwenye chai. Sawa sawa.
au chai. Sawa.
Ukishayeyusha basi sawa sawa.
Mwanangu anapona.
Anapona. Ila usikosee masharti mama.
Sawa mganga.
Usikosee masharti mama.
Sawa mganga.
Sawa.
Sawa mganga.
Haya, unatakiwa
Sasa mganga, na kidogo na sadaka kidogo hapa leo.
sawa. Haya, ingine mama.
Hapa. Haya mganga. Naweza kuondoka?
Nenda kwesa simba nangola mwacheni yango rudi kinyume nyume, rudi kinyume nyume, kinyume nyume, kinyume nyume. Kwesa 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 kwanza, kwesa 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 kwesa. Twende kinyume nyume. Kwesa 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 kwesa.
Mayunga. We Mayunga.
Naam.
Mbona kutoiva kama usikii?
Niko busy kweli mke wangu. Yaani si unajua nipigiwa simu hapo.
Wewe kila siku uko busy.
Natakiwa nikachukue hela afu kuna mzigo natakiwa nikaanze tena kupanga programu ya kufuata mzigo mwingine.
Umeanza sasa busy zako. Umeanza.
Si nimesha kusikia mke wangu.
Nimekuchoka. Wewe ni tumeongea nini huko ndani? Nataka tuongee mbele za watu sasa ndugu zako wasikie.
Sasa mke wangu, sababu hapo mimi niko busy sana kwa sababu mambo yamekuwa mengi, mama watoto. Na nafikiri kwamba hii shilingi 50,000 itakusaidia kuandalia wageni wetu. Ni kwa ajili ya matumizi mke wangu. Sasa basi mimi acha
Subiri. Wewe ni umo ndani tunaongea kuhusu hela au?
unanichelewesha ujue hivyo mke wangu.
Sawa, kila siku uko busy, uko ndani tuliongea kuhusu hela. Hem, twende ndani.
Sasa sikiliza mke wangu, hebu kwanza mimi niwawahi kwanza wa jamaa.
Twende ndani kwanza.
Ngoja kwa niwawahi. Kaka bwana, mimi acha kidogo niwakimbie mara moja, natoka kidogo.
Haya shemeji.
Baadaye tutaongea kaka.
Huyo mama huyo anapenda hela huyo.
Mtoto hatosheki huyu. Zile hela zingekuwa za kwetu zote kampa yule mwanamke, halafu anatupigia kisamvu. Kazi
Huyo hapa akai nafanya kila juu chini huyo.
tufanye kazi, tuache kazi, aondoke.
Masiasa shoga yangu. Usafi gani wa saa hizi huo?
Si unajua mwanamke usafi jamani. Kama unavyonijua mimi, mambo ya usafi ndio yangu. Alafu shoga yangu unaona ulima. Yaani unapukutisha, naona ukifagia muda si mwingi.
Na kwa umri wao kazi unayo.
Karibu shoga yangu.
Asante shoga yangu, mwenzako nimekuja nina shida.
Wewe huyo anakupendeza huko.
Kama unavyojua ndo ndugu wangu, nimeona nikukimbilie wewe.
Haya, karibu.
Shoga yangu, naomba unazima 5,000 tu mwenzio.
5,000.
5.
Shoga yangu mwenzio, nikwambie mama Abi. Nilipiga simu hapa kuongea na Siasa, akaniambia mama nakuletea 10,000. Mpaka muda huu sijui ndo kakamatwa na huyo kinyago wake, sifahamu mpaka hivi unavyoona mwenzi. Sina hata 100.
Masiasa shoga yangu, mbona mimi kila nikikwambia unielewi? Waache wenzio na maisha yao. Kwa hiyo unamkalia koni mtoto mwanamke mwenzio. Hebu muache apumzike basi, muache apumue.
Hivi unaona raha mimi kukosa mjukuu eh? Unaona raha mwanangu azeeke bila mtoto? Si ndio shida yako?
Ndoa yangu mimi wenda sina bahati, nachokifanya mi umkosi gani? Ama nipige manyungu matunguriri mradi unipende, nachokifanya ni sawa na sufuri, kila siku vijembe.